Angalia na muda ulioota. Usiipuuze ndoto ambayo inatokea katika theluthi ya mwisho ya muda wako wa kulala, theluthi ya mwisho ya usiku. Ikiwa nzuri, iombe kheri; ikiwa ni mbaya, mlaani shaitani na umwombe Allah akuepushe na ndoto hiyo. Adabu nyingine ya sita, I mean ya tano, baada ya kuamka na kuswali ni alla yakusaha ala ahad. Ukiona umeota ndoto mbaya, usimsimulie mtu. Kule kwenye ndoto nzuri tulisema msimulie mtu unayempenda na kumwamini, yaani unayempenda ambaye unajua kwamba kheri hii hata akijua kwamba ni kheri hata ni husudu kwayo, unamwamini kwamba ikiwa ni jambo ambalo limekuja kimafumbo mafumbo, anao uwezo wa kunitafsiria tena kunitafsiria vizuri. Huku kwenye ndoto nzuri. Kwenye ndoto mbaya usisimulie. Alla yakusaha ala ahadin, asisimulie mtu ndoto yake kwa yeyote. Wala yatluba tafsiraha, wala asiombe maana, asiombe tafsiri. Maana mimi nimeota kwamba niko ninatembea, nimekunja tu kona hivi nikakutana na watu wakanipiga risasi. Hii ndoto kama mara mbili na usiombe tafsiri wala usisimulie ndoto za hivi. Mlaani shaitani. Kupigwa risasi, kukabwa, ni mambo machafu mabaya haya. Mlaani shaitani, muombe Allah akuepushie yasikukute haya. Tosha. Wakati mwingine hata ndoto nzuri, ndugu zangu, kama tulivyosema, hata ndoto nzuri muhimu ni kumwomba Allah akupatie kheri ambayo imeonyeshwa kwenye ndoto hili, si kujua maana ya ndoto kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Nabii Yakubu alipomwona mwanaye au aliposikia mwanaye anamsimulia kuhusu ndoto aliyoota, alichomwambia ni kukaa kimya, usisimulie ndoto yako hii kwa ndugu zako. Hakuitafsiri ndoto ile kwa mtoto wake, alimwambia hii ni ndoto kubwa hii, Mwenyezi Mungu anataka kukunyanyua, kwa hivyo usiitafsiri, usiielezee, usiizungumze kwa ndugu zako. Wakati mwingine muhimu ni kufikiwa na kheri anazokuonesha Allah, si kuzijua. Sio lazima ziwe bayana kwamba karibia nitapata hela.